Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Kisumu County, ambapo tunapozungumza sasa hivi kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa pale Kondele, huku viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Sifuna Orengo pamoja na Babu Owino wakiingia ground kwa mara nyingine kule Kisumu County katika ziara zao za kisiasa na kukutana na watu walio Nyanza. Kabla sijaendelea kufahamisha watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule Kondele, ambapo ripoti ambazo tunazipata ni kwamba kuna mmoja ya wale goons ambao walikuwa wanataka kuvamia mkutano wa Edwin Sifuna, ile pikipiki yake imetiwa moto na ikaweza kusababisha msongamano wa magari kwa sababu barabara zimeweza kufungika tunapozungumza sasa hivi. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Kisumu County, huku watu ama goons kutoka kule Kondele wameanza kufunga barabara ambayo ndio inatumika na timu ya Linda Mwananchi kufika kule Kaowuor Grounds, ambapo ndio safari yao ya mwisho itakuwa inafanyika. Hapo ndio watakuwa wanakutana na wananchi. Tayari tunaona matairi zimechomwa zikawekwa pale barabarani, yani in short kuna roadblock ambayo imewekwa ili kufungia mkutano wa Edwin Sifuna usiendelee kule Kisumu County. Lakini kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali ni kwamba nao wananchi ama supporters wa Edwin Sifuna kutoka kule Kisumu County, supporters wa Linda Mwananchi wako ngangari, wanaenda sako kwa bako na viongozi wa Linda Mwananchi. Maelfu ya supporters wa Sifuna, Babu Owino, Orengo wote wako kwenye barabara sasa hivi, na kwa hivyo haitakuwa ni rahisi kwa hawa goons kukabiliana ama kuwashinda hawa supporters wa timu ya Linda Mwananchi. Walikuwa wamejaribu hapo awali, lakini walikipata cha mtema kuni, walilazimika kukimbilia maisha yao baada ya kuzidiwa nguvu na timu ya Linda Mwananchi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Kondele, Kisumu County, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo kuna ghasia na fujo ambazo zinaendelea kufanyika sasa hivi. Hii yote ni kutatiza shughuli za Linda Mwananchi na kuhakikisha kwamba haitaweza kuendelea kule Kaowuor Grounds. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu pale ground, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Magoons wamefuata convoy ya wakina Babu hapa na wakachapa gari moja na mawe, na hao magoons wamevamiwa pikipiki yao, bodaboda zao mbili hapa ndio hizo zimechomwa. If you can see, bodaboda yao magoons hapa zimechomwa. Walikuwa hired wakafuata convoy ya Linda Mwananchi, wakavamia gari moja wakapasua, nao pia bodaboda zao zimechomwa hapa. Hapa ni Nyalenda, Kisumu City, mahali Babu Owino amelelewa. Na vijana wa Kisumu wamesema Babu hawezi atakiwa kwao nyumbani. Na ukiona hapa nyuma wanasema ni one term.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Jo Kisumu untie. Tumefika tujafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nione kwa mikono watu wametukaribisha.
Asante sana kwa wote ambao umefika kwa misa hii ya kanisa la Triumphant. Nataka niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na ndio wajue hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Lazima wajue tumefika. Mimi yangu itakuwa jambo moja peke yake kwa sababu ya muda. Nataka nichukue fursa hii kushukuru ndugu yetu Babu Owino. Babu, ulituambia unatuleta nyumbani utuonyeshe mahali maisha yako ilianzia. Na nataka niseme Bishop, kweli Mungu anaweza kukuinua kutoka kwa umaskini uwe mtu mdogo. Saa hii tunatarajia Babu Owino awe gavana wa jiji la Nairobi.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu, si ndio? Jambo la pili, tumekuja Kisumu kusema asante kwa wakaazi wa Kisumu. Na vile mhubiri ametuambia hapa, safety is the enemy. Ukikuwa mtu muoga huwezi kuleta mabadiliko katika taifa hili letu la Kenya. Wametutishia na sisi, wanatisha kanisa, wanatisha viongozi, wanatisha wananchi. Sisi tunasema tunakuja kwa amani. Manake Kisumu na haswa watu wa Luo Nyanza, muko na historia ya kwamba nyinyi ni wanademokrasia. Mtu anaweza kuja aseme yake, mwingine aje siku nyingine aseme yake na waondoke waende. Na zaidi, nyinyi ndio watu ambao mmeumizwa zaidi katika taifa hili letu la Kenya. Tumeona picha ya watu wanatolewa kwa manyumba hapa Nyalenda, wanapigwa na polisi bila makosa yoyote. Watu wetu wengi sana hapa Kisumu wameuawa. Nyinyi ni watu wa kusimama na haki, na huo ndio mfano ambaye Baba Raila Amolo Odinga alitupatia, na sisi tutafuata hapo hapo. Mwisho kabisa, nataka niseme asante kwa watu wa Kisumu, kwa sababu baada ya wale majambazi kuvamia ndugu yetu Osotsi, watu wa Kisumu ndio walitoa majina ya hao vijana walifanya hiyo kitu, wakatuonyesha mahali wanaishi, wakapelekwa kukamatwa na wakatuambia mfadhili wao ni nani. Asante kwa kushikilia mtoto wetu bwana. Asanteni sana watu wa Kisumu. Mungu awabariki, mengi tutasema kule nje. Asante.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, huku msafara wa timu ya Linda Mwananchi ukielekea kule ka Owuor Grounds. Unaona tayari nao wananchi wanazidi kumiminika kwa wingi kuwawekea usalama hawa viongozi wa Linda Mwananchi. Maofisa wa polisi, watazamaji wangu, kwa upande mwingine wao wanaonekana kutoshughulika kabisa, ingawaje wamefika pale, lakini hatuoni hatua yoyote ambayo wanaichukulia dhidi ya hawa goons ambao wanafunga barabara pale Kondele. Maofisa wa polisi wako upande ule mwingine wanawatazama tu hawa Wakenya ambao wanaweka roadblock, wanachoma tairi barabarani ili kutatiza shughuli ya Linda Mwananchi. Hii ni ishara kabisa, watazamaji wangu, hawa goons wako kimoja na hawa maofisa wa polisi. Lakini watazamaji wangu, acha tusubiri kama barabara itafunguka na hatimaye timu ya Linda Mwananchi wataweza kufika katika safari yao ya mwisho pale ka Awuor Grounds, ama watalazimika kutumia barabara tofauti, kwa sababu pale Kondele sasa hivi barabara zimeweza kufungwa kabisa, hakuna shughuli za usafiri, hata watu wamefunga biashara zao wakihofia hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Kisumu ambayo, watazamaji wangu, ilikuwa ya amani kupokelea viongozi wa ODM, sasa imegeuzwa kuwa Kisumu ya goons, Kisumu ya kuwapinga wenzao kutoka tu ndani ya timu ya ODM. Na kwa hapo watazamaji, lakini kama wewe mtazamaji wangu uko pale ground, sijui naweza kutuelezea hali iko namna gani? Je, kina Edwin Sifuna wamepokelewa vipi? Kwa sababu sisi tunaona wamepokelewa vizuri kabisa, ingawaje hawa goons wanajaribu kutatiza hapa na pale. Kiujumla tunaona hali iko shwari. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.